Naam, habari kubwa muda huu hapa tunaambiwa kwamba wanadiplomasia wakuu wa Urusi pamoja na Marekani, yani Sergei pamoja na Antony Blinken wamerushiana maneno katika mkutano wa kimataifa wa usalama kuhusu vita vya Moscow vya karibu miaka 3 pamoja na Ukraini, wote wakilaumu mataifa yao kuongeza mgogoro. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi amemshutumu na kushutumu mataifa ya magharibi kwa kurejesha vita baridi kabisa kwa kusababisha na kusambaza silaha kwenda katika vikosi vya Kiev na kuichokoza Urusi, jambo ambalo linaweza kuleta madhara makubwa. Katika ziara yake ya kwanza ya Umoja wa Ulaya toka kuanza kwa vita kamili vya uvamizi wa Ukraini Februari mwaka wa 2022, pia ameshutumu Washington kwa mazoezi ya kijeshi katika ukanda wa Asia pamoja na Pasifiki ambayo amedai kwamba yanalenga na malengo yake ni kuondoa udhibiti wa eneo la mashariki mwa bara la Ulaya. Aliondoka mkutanoni kabla ya kusubiri kusikiliza majibu ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa Rais Joe Biden amerejea Marekani baada ya kukamilisha ziara yake pale Angola. Wakati wa ziara yake rasmi, Rais Biden aliahidi msaada mingi wa dola takriban milioni 600 siku ya jana kwa mradi mkubwa kabisa wa reli wa nchi kadhaa katika bara la Afrika kama ni moja ya sera ya mwisho ya mambo ya nje ya nchi katika utawala wake. Aliwaambia viongozi wa Afrika kwamba bara lenye rasilimali nyingi na zaidi ya watu takribani bilioni 1.4 limeachwa nyuma kwa muda mrefu sasa. Biden alitumia siku ya mwisho kabisa kuitembelea Angola katika ziara ambayo ilisubiriwa kwa muda mrefu katika nchi zilizo chini ya jangwa la Sahara kama rais, na kwenda katika mji wa mwambao wa Lobito na kutembelea kituo cha bandari cha Atlantic ambacho ni sehemu ya uundaji mpya wa reli ya Lobito. Wanasema hata hivyo, Biden ameelezea kuwa uwekezaji mkubwa katika mradi wa reli nje ya Marekani. Mpenzi mtazamaji, hayo yakiwa yanaendelea huko, tunaambiwa pia majanga yamesababisha hasara ya dola takribani bilioni 310 mwaka wa 2024. Kampuni kubwa ya bima yenye makao yake Uswizi siku ya jana imesema kwamba majanga kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa yamesababisha hasara ya kiuchumi ya dola takribani bilioni 310 ulimwenguni mwaka huu. Mwaka wa 2024 umekuwa wenye joto kali kuwahi kushuhudiwa. Hasara ya kiuchumi kutokana na majanga ambayo inakadiriwa kuongezeka kwa asilimia 6 ikilinganishwa na mwaka wa 2023, kampuni ya Swiss Re imesema katika taarifa hiyo. Kwa ujumla, hasara ya bima ambayo imeongezeka kwa asilimia 17 kwa mwaka hadi dola bilioni 135, huku vimbunga vya Helene pamoja na Milton nchini Marekani pamoja na mafuriko makubwa katika bara la Ulaya yakizidisha hasara katika kampuni hiyo. Anasema ni kwa mara ya tano sasa mfululizo hasara ya bima ikifikia dola takriban bilioni 100 katika kampuni hiyo ya Uswizi. Hayo yakiwa yanaendelea huko, mpenzi mtazamaji, katika upande wetu huu hapa katika bara letu la Afrika, tunaambiwa kwamba wanajeshi wawili wa Ivory Coast wameachiliwa huru baada ya kuzuiliwa pale Burkina Faso. Msemaji wa serikali ya Ivory Coast amesema kwamba maafisa wawili wa kijeshi ambao walikamatwa nchini Burkina Faso mwaka jana wameachiliwa huru na kurejea nyumbani. Ametangaza matukio hayo baada ya kufanya mkutano katika baraza la mawaziri. Maafisa hao walikamatwa mnamo mwezi Septemba mwaka jana baada ya kuvuka mpaka wa Burkina Faso wakitafuta wachimbaji haramu wa dhahabu. Kiongozi huyo amesema kwamba walikabidhiwa katika mamlaka za Ivory Coast tarehe 29 Novemba, akitoa shukrani kwa jumuiya hiyo ya Togo kusaidia katika mazungumzo ya wawili hao kuachiliwa huru. Msemaji huyo wa Ivory Coast pia alifafanua kuwa rais wa Togo anakwambia alihusika pia kibinafsi kabisa katika majadiliano ya kuachiliwa kwao. Uamuzi wa Burkina Faso kuwakamata maafisa hao ulikuwa ni ishara ya kuendelea na mivutano kati ya nchi hizo mbili tangu jeshi la Burkina Faso kuchukua madaraka mwaka wa 2022. Mnamo mwezi Julai, kiongozi wa kijeshi Kapteni Ibrahim Traore alishutumu Ivory Coast pamoja na Benin, washirika wa karibu kabisa wa Ufaransa, kuhusika katika njama ya kutikisa utulivu wa nchi yake.
Amesema kwamba hii sio mara ya kwanza wanajeshi wa Ivory Coast kuhusishwa na mivutano ya kidiplomasia na majirani zao. Miaka miwili iliyopita, wanajeshi takriban 49 wa Ivory Coast walikamatwa nchini Mali baada ya kujulikana kama ni mamluki, ingawa Ivory Coast ilisisitiza kuwa walikuwa ni sehemu ya ujumbe wa kulinda amani wa UN. Wanasema kwamba haijulikani kama kuachiliwa kwa maafisa hao kutasaidia kuboresha uhusiano kati ya Ivory Coast pamoja na Burkina Faso ambao tayari umedorora. Kule Mexico tunaambiwa kwamba vurugu za magenge ya dawa za kulevya zimeongezeka nchini humo. Watu takriban 200 wameripotiwa kupotea katika jimbo ambalo limekumbwa na vurugu la Sinaloa nchini Mexico, ambapo makundi mawili hasimu ya genge la dawa za kulevya walianza vita vya umwagaji damu vya kudhibiti kundi lao la uhalifu karibu miezi mitatu iliyopita. Vita hivyo vilizuka baada ya kukamatwa kwa Ismael El Mayo Zambada nchini Marekani. Wafuasi wake ambao wanajiita Los Mayores au Labo Yazila wanadai kuwa kiongozi wao alisalitiwa na kijana wa genge la Sinaloa Joaquin El Chapo, na wamegeuka wanachama wa kundi lake ambalo linajulikana kama ni Los Chapitos. Rais wa Mexico Claudia ametuma mkuu wa usalama Omari kwenda katika jimbo la Sinaloa ili kutuliza ghasia hizo. Ongezeko la mauaji na kupotea kwa watu huko Sinaloa umezidi miezi ya kwanza toka rais huyo aingie madarakani. Awali, afisa mkuu wa usalama wa Mexico Omar Khalife alitangaza kupitia mtandao wake wa X kukamatwa kwa dawa za aina ya fentanyl zenye thamani ya dola milioni 394 zenye uzito zaidi wa tani moja kutoka nyumbani kwa makundi hayo mawili ambayo yanavutana. Wakati huo huo, tunaambiwa kwamba waumini wamekimbia shambulio la uchomaji moto katika sinagogi pale nchini Australia. Waumini wamelazimika kukimbia sinagogi la Australia baada ya kuchomwa moto katika kile ambacho waziri mkuu amelaani kuwa ni kitendo cha chuki. Wazima moto waliitwa katika sinagogi hilo baada ya majira saa 4 hivi za usiku katika eneo hilo siku ya jana. Anakwambia katika jengo hilo likiwa linawaka moto. Viongozi wa jumuiya wameviambia vyombo vya habari kuwa watu wachache walikuwa ndani wakati huo kwa ajili ya maombi ya asubuhi, na wameripotiwa kuona mabomu ya moto yakirushwa. Mtu mmoja alijeruhiwa na moto huo na kusababisha uharibifu mkubwa. Polisi wanasema kuwa wanaamini moto huo uliwashwa kimakusudi kabisa, lakini wanaendelea kuwa na mawazo huru wakitafuta nia ya kutekeleza vitendo hivyo. Na Wizara ya Ulinzi ya Korea Kusini imewasimamisha kazi makamanda wa kikosi maalum, kamanda wa ulinzi wa ikulu Lee Yon pamoja na kamanda mkuu wa ujasusi Yen Yule kwa kuhusika katika kutekeleza agizo la kisheria la kijeshi siku ya Jumanne usiku. Waendesha mashtaka wamewasilisha ombi la kuwazuia makamanda hao kuondoka nchini humo, wakiwemo maafisa wengine 7 wakuu wa kijeshi. Huku hayo yakijiri, maelfu ya watu katika mji mkuu wa Seoul wanatarajiwa kushiriki maandamano ya kabla ya wabunge kupiga kura ya kutokuwa na imani na rais wa nchi hiyo. Wanasema kura hiyo imepangwa kufanyika jioni ya leo. Maandamano hayo yatafanywa katikati mwa mji mkuu katika nchi hiyo, ambapo jengo la bunge la kitaifa hilo lilipo. Katika taarifa, polisi wa mji mkuu huo walisema kwamba msongamano wa magari unatarajiwa na maafisa watapelekwa kushika doria katika maeneo hayo.